Jamani, ndugu zangu, mimi nimewaita hapa, napata sana malalamiko kuhusu mtoto Kaini. Kuna malalamiko kibao nayapata. Anakimbiza wanawake atakuwabaka, anapiga watu mawe. Yaani mpaka nimechoka hili jambo. Ila mimi kwa mtazamo wangu ninavyoenda, mama, kwa nini yule mtoto tusimfanyie mpango? Tukampeleka hata hospitali za Mirembe. Hilo nalo linaweza kusaidia, lakini ukimwacha hapa hapa raia wanaweza kufanya kitu chochote. Maana watu washachoka mpaka dakika hii. Sasa sisi tunafanyaje?
Sawa. Lakini mimi bwana nilikuwa na wazo moja. Umenielewa? Unajua hakuna mtu ambaye hajui kwamba yule mtoto ana matatizo gani hapa kijijini.
Kweli kweli.
Umenielewa vizuri? Lakini mimi ambacho nachokiona hakuna sababu ya kumchukua Ken hapa, kumtoa hapa, kumpeleka Mirembe. Kwa sababu unajua yule mtoto maradhi ambayo anayo na ugonjwa ambao anasumbuliwa nao sio ugonjwa wa kihospitali.
Kweli.
Alafu kingine, wewe usiogope changamoto za wananchi kwa sababu matatizo kila mmoja kaumbiwa nayo. Mimi hapo naweza shauri kitu kimoja. Kwa kuwa mimi ni mganga, mganga ndele, katika hichi kijiji na hakuna mtu ambaye hajui kazi yangu mimi. Ofisi zangu mimi kila mmoja anazifahamu hapa. Mimi ninachoshauri Ken aletwe ofisini kwangu, mimi nitamfanyia matibabu kutokana na yale ambayo yanamsumbua. Lakini pia vile vile katika hichi kijiji tuna shehe mkubwa hapa. Tena huyu shehe ametoka mpaka majuzi hapo, aliitwa India. Kaenda kufanya dua watu kule. Ni jinsi gani ambavyo mashehe wetu wanafanya kazi kubwa.
Kabisa kabisa.
Mimi naona kutokana na tatizo la Kani, shehe naye pia ahusike.
Umesikia mganga? Sio matatizo ya wananchi. Mimi yani kwa usalama na mlinda na mtoto. Maana wananchi nao watachoka. Wataamua jinsi yao cha kufanya kumdhuru yule mtoto. Kwa sababu kama mimi namkimbiza yule mtoto simtaki na kijiji changu, si kweli. Ila kwa usalama wake zaidi. Au unasemaje mama?
Da. Jamani, mimi hapa nilipo wazee wangu, niko peke yangu. Mimi ni mimi na mwanangu Ken tu. Baba Ken katoroka, hajulikani alipo. Sasa mtakapompeleka huko Mirembe, mimi nitamuonaje mwanangu? Nitakuwa simuoni na nafasi ya kwenda kule sina. Nauli nitapata wapi?
Kweli.
Naomba mlifikirie hilo jamani, na mimi mnipe mnisaidie.
Mjumbe, mama anachokiongea ni sahihi. Kwa sababu huyu Kani akitolewa hapa apelekwe Mirembe, bi mkubwa mwenyewe kipato anachokipata ni kidogo sana. Sisi tunajua hapa mtaani kweli analeta matatizo, lakini akiondoka yule kijana atakuwa hana amani ya moyo. Mimi shehe hapa kijijini najulikana. Alete kwangu nimfanyie dawa. Hata Mtume alifanya dawa Na dua.
na dua pia.
Unaona? Akiletwa kwangu kila kitu kitakuwa sawa. Mimi juzi nimeenda India.
India.
Mpaka nimepewa gift hii hapa, nimesahau kuvaa. Nimepewa bwana hii, nimepewa na Kani.
Sasa.
Bangladesh kule. Nimeenda kufanya dua kule, nimepata rupia. Huku Tanzania tunatoa hela 10,000 10,000, kule rupia. Unaona? Sasa kila kitu mimi nitafanya dua hapa kuliko kumpeleka Mirembe, alafu bi mkubwa anakuwa na hofu kule mbali. Kipato chenyewe kidogo. Ni hivyo ndugu yangu. Au unaonaje?
Basi mimi niseme nimelipokea sawa. Nilivyoamua mimi nimelizia. Ufanyike hilo jambo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Hilo jambo la heri.
Hicho ndio kinachotakiwa.
Basi hamna shida, tupo pamoja.
Basi sawa.
Mambo yatapojili tutaelekezana.
Basi
hilo ndio jambo la heri.
Basi hamna tatizo kwa bwana. Ila kinachojili tutafahamishana zaidi.
Haya, inshallah. Sasa. Basi hiyo limeisha.
Nashukuru
Hiyo limeisha. Mjumbe, tunashukuru sana.
Mjumbe bwana, sisi tukuaje bwana.
Sawa sawa.
Bwana, ubaki salama.
Karibuni bwana,
hapa ndio kwenye utawala yako. Haya bwana mjumbe.
Hivi wale wakulima kule umesema kwamba mmepeleka vitu vingi. Mbona mimi wameniambia kwamba wale wana vyakula vimeisha shambani?
Vimeisha mama vipi? Wale wavivu. Wao kaza kupika miugali tu kula, wale walevi wakila tayari kwenye pombe, hawajalima hata kidogo. Mimi jana nimekwenda shamba lote hamna hata alichokilima. Wao wamewang'ang'ania tu wale wale wavivu. Wenzetu wote mashamba shamaliza.
Nani vya chakula kimeisha, tunataka vyakula.
Odi odi.
Oh, Karibu mama mchungaji.
Jamani.
Mchungaji.
Karibu, ngoja nikakuchukulie kiti mama mchungaji.
Karibu sana mwanangu.
Karibu mwana.
Za hapa.
Nzuri bwana. Habari za nyumbani?
Nzuri, sijui nyinyi.
Safi za siku.
Hivyo hivyo.
Nzuri, mnaendeleaje?
Salama tu.
Vipi kijana yetu Kani?
Ah, Kani ya jambo ndo hivyo hivyo tu.
Ndio. Haya, mimi itika wito.
Haya mwanangu bwana, mimi usiku wa leo nimeota ndoto. Imenishtua sana. Nimeota mwanangu Kani yuko katikati ya msitu, lakini mkononi kashika tunguli, puani na mdomoni anatokwa na damu. Sasa sielewi hiyo, mimi sijui maana yake. Nikasema a ngoja nimuite mama mchungaji.
Yaani mtihani mzito.
Kweli mwenyewe alinisimulia mpaka imeingia woga.
Mtihani, mtihani. Kwa mimi, kwa fikra yangu, kwa imani yetu, hayo ni mapepo machafu, ni majini machafu, ni mashetani machafu. Majini machafu hayo. Mtihani mzito. Usiku ukifika kitaka kulala, mwambieni afanye maombi.
Sawa sawa.
Aombe sana. Kikubwa kumuombea. Tuzidishe maombi kumuombea kijana wetu Kani. Bwana amfanyie wepesi majambo yake. Asikose hata siku moja bila kuomba. Aombe alafu ndo alale. Sawa?
Sawa. Hata mimi namuelekezaga Kani.
Sawa. Kikubwa kuzidisha ibada kwa sana. Sawa eh? Msikate tamaa. Kuzidisha ibada sana kumwombea kijana wenu Kani. Sawa eh? Sawa. Na mimi nipo pamoja na nyie, nitafanya kila jitihada zangu kumuombea Kani. Na chengine, kama mna muda kesho, kesho kutwa, sawa eh? Muje kanisani. Sawa eh? Kule kanisani kuna mapadri wakubwa, tutakuwa na ushirika nao, tutaungana nao kumuombea kijana wenu, sawa eh?
Saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 asubuhi.
Ndio.
Haya. Wewe tukusindikize mwana.
Haya, sawa.
Haya bwana. Haya, asante Ngoja tukutoe mwana.
Nashukuru sana.
Hivi mama na dada, huyu Kani shida nini? Kapatwa na nini sasa hivi? Mbona anapiga sana miti, mara kapanda juu ya mti, mara hivi. Shida ni nini haswa hichi?
Hatuelewi mwanangu. Yaani huyu ndio hivyo tena. Kani kacharuka. Kani anapiga watu. Kani anapanda juu ya miti.
Yaani kaka, ninavyokuambia, Mara unakuta muda mwingine tumelala, yani nimekaa tu na marafiki zangu yani.
Ndio.
Unaona? Imefikia muda saa 3 nimekaa tu na marafiki zangu, ghafla tunamuona Kani kapanda juu ya miti, unaona da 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 da, panda akapiga kelele juu. Sasa nikawa nashangaa.
Sijui ni vitu gani kavikumba. Hatuelewi.
Sasa sikia nikwambie. Sawa, mimi kuhusu Kani nitamfuatilia mwenyewe. Alafu nitajua majibu yake yamepatikana vipi. Kwa sababu jinsi alivyo asiyekata matatizo makubwa yakawa makubwa. Mwisho wa siku tunadharau dharau, mtu anapotea hivi hivi, masiala masiala. Anaweza akautini visu hapa mkashangaa.
Kaka nini kisu?
Sawa mama.
Fimbo hapa na kule. Siku ile fimbo lingenitua. Kaka mimi ningekuwa marehemu mpaka leo. Fimbo hilo yani bila kunistua rafiki zangu ningekufa kaka.
Sijakamua tena pressure. Kama na mchezo wake kimasiala masiala hayaachi. Sawa. Ila mimi kama nilivyokuambia nitalifuatilia hili tatizo. Sawa mama? Nitalifuatilia. Sawa.
Sawa kaka.
Haina shida. Leo nitakuletea dawa kikohozi. Sawa mamangu?
Sawa.
Haina shida, nitakuletea dawa kikohozi mamangu. Usijali wala nini. Sawa.
Mama mwenyewe ndio hivyo anataka kuwa na pressure.
Haina shida.
Huu pressure mama ndio inamsumbua.
Sawa.
Huyo ndele huyo.
Huyo mganga huyo. Huyo mganga yeye. Ndele huyo. Huyo mganga yeye. Ndele huyo. Huyo ndele huyo. Huyo ndele. Huyo ndele huyo. Huyo mganga huyo. Huyo ndele. Huyo ndele huyo. Huyo ndele huyo. Huyo mganga ye. Huyo mganga ndele. Huyo mganga ye. Huyo mganga ndele. Huyo mganga ndele. Huyo mganga ye. Huyo mganga ndele. Huyo mganga ye. Huyo mganga ndele. Huyo mganga ye. Huyo mganga ye. Huyo mganga ndele. Huyo mganga ye. Huyo mganga ye. Huyo mganga ndele. Huyo mganga. Huyo mganga ye. Huyo mganga ndele. Huyo mganga. Huyo mganga ye. Huyo mganga ndele. Haya baba.